Mwambie jirani yako upo kwa kusudi. Tena anasema wakatawale na tumfanye mtu. Wakatawale maana yake tunakuja kwa kusudi la. Kuna vitu vya kutawala. Sasa usipojua kwamba uliletwa kutawala, utaenda nje ya lile kusudi. Lakini ninachojua umeletwa kutawala. Na ndiyo maana Mungu amekuachilia tena mwaka huu wa 2023 kwa kusudi, kwa kusudi, kwa kusudi. Na ninaomba Mungu aliye hai ayabatilishe makusudi mengine yote ya wanadamu juu ya maisha yako. Lile lililo kusudi la Bwana litimie kwako mwaka huu, lije kwako kama lilivyokusudiwa. Mengine yaende nje, la Bwana lisimame kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema ameni. Isaya 54 kifungu cha 14 anasema, Isaya 54 14 na 15, kwa mtu aliyeko kwenye kusudi anasema hivi: utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. 15, tazama yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka, anasema kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie utathibitika katika haki. Mwambie utakuwa mbali na kuonewa. Mwangalie tena, mwambie utathibitika katika haki. Naomba Mungu aliyekuleta kwa kusudi hapa akuthibitishe mwezi huu wa 4 kabla haujaisha, akuthibitishe katika haki, katika haki. Lakini uwe mbali na waliokusudia kukuonea, wawe mbali na wewe kwa jina la Yesu. Lakini anasema watakusanyana kwa shauri na mambo mengine, anasema yatabatilika, na wale waliokusudia kukuangusha wataanguka kwa ajili yako. Nini? Ni kwa sababu kuna kusudi na kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na mimi nasema asubuhi ya leo, wataanguka waliokusudia kukuangusha, waanguke wao kwa jina la Yesu. Waliopanga mashauri mabaya ya warudie wao kwa jina la Yesu. Wewe Mungu akuthibitishe, wewe Mungu akuinue, wewe Mungu akupe kuchanua na uende kuchipua tena kwa jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Mwambie jirani yako utachipuka tena. Lakini jambo la pili, ijue thamani yako. Ijue thamani yako. Kwa nini uliumbwa? Ijue thamani yako. Kwa nini uliumbwa? Kwa nini upo duniani? Kwa nini uko hapo ulipo? Huyu aliyekuumba amekuthamanisha. Wewe si wa kawaida. Wewe ni mtu muhimu sana. Wewe ni wa thamani mno. Ijue thamani yako. Ukielewa thamani yako, hautakubali kuibiwa nafasi ambayo Mungu amekupa. Amekuleta kwa sababu wewe ni wa thamani, wewe ni wa muhimu, wewe ni wa maana, wewe si wa bahati mbaya. Ijue thamani yako. Isaya 43 anasema, Isaya 43 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani, wewe ni wa thamani. Ndiyo maana uliumbwa, ndio maana umewekwa ulipowekwa, kwa sababu wewe ni wa thamani, wewe ni wa muhimu. Ukiijua thamani yako, utaiheshimu thamani yako. Ukajua kwa nini Mungu amekufanya ukawepo ulipo, utaiheshimu thamani ya aliyekuumba. Ndio maana Isaya anasema ulikuwa wa thamani sana machoni pangu. Anasema ndio maana nimekupenda. Ni unapendwa hata kama kuna ambaye hakupendi, lakini Mungu anakupenda. Na asubuhi ya leo nina ujumbe nataka nikwambie hivi, Mungu anakupenda hata kama kuna wanaokuchukia, lakini Mungu aliye hai anakupenda.
Kanisa, haleluya. Sasa kumwambia jirani yako wewe ni wa thamani sana. Haya, muangalie tena, mpe tano, mwambie wewe ni wa thamani sana wewe. Mwambie wewe ni mheshimiwa. Halo, nazungumza na waheshimiwa asubuhi ya leo, watu wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana. Hata kama kuna anayekuona wewe si wa thamani kwake, ni yeye, lakini aliyekuumba anakuona wewe ni wa thamani sana. Wewe ni bora kuliko vyote. Ndiyo maana amekuleta ili utawale. Na nasema hivi, utatawala. Hata kama hataki utawale, utatawala kwa jina la Yesu, maana wewe ni wa thamani na unapendwa, na kwa sababu anakupenda yupo kwa ajili yako. Na asubuhi ya leo pokea hiyo nguvu ya kutawala kwa jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Wewe ni wa thamani, ndio maana haufanani na mwenzako. Ndio maana hata pua yake haifanani na ya kwako. Ndio maana hata macho yako hayafanani na ya kwake. Ndio maana hata fingerprint ya kwako haifanani na ya kwake. Wewe ni wa thamani sana. Mwambie jirani yako, mimi ni wa thamani sana. Ndio maana hata masikio hamfanani, kwa sababu wewe ni wa thamani. Jikubali mwenyewe, hata kama hawakukubali, jikubali mwenyewe. Wewe ni wa thamani, wewe ni bora. Una vitu vya thamani ndani yako, kuna vitu vimeachiliwa kwako. Hatufanani, maana mimi ni wa thamani kwa aliyeniumba, ninafanana na aliyeniumba. Kwa hiyo asubuhi ya leo pokea hiyo thamani kwa jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Hebu angalia jirani yako, ulizo, unajijua wewe ni wa thamani kweli? Eh? Anajielewa? Eh? Mwangalie tena, mwambie unapendwa sana. Inawezekana unajua unaweza ukakaa na mtu alafu anakuchukia vibaya sana. Yaani akikutazama namna hii hapendi hata ulicho nacho. Hata ulicho nacho hapendi. Akikutazama namna hii ana mipango ya kukufelisha, ana mipango ya kukuangusha tu. Yaani anachowaza moyoni mwake, saa ngapi atakuangusha ili abebe nafasi ulionayo. Ni mawazo yako, lakini mawazo ya aliyemuumba anataka amuinue zaidi, amfanye achipue zaidi, ang'ae zaidi. Nami naomba katikati ya maadui Mungu akupe thamani ya juu sana ambayo hukuwa nayo mwaka jana, mwaka huu uwe nayo kwa jina la Yesu. Kwenye nafasi aliyokupa Mungu akuthamanishe mara saba zaidi. Haleluya. Yaani nasema hivi, wewe ni bora sana. Na vita yako sio ya kwako, vita yako ni ya mwenyewe aliyekupa thamani. Wewe ni wa thamani, jikubali wewe ni wa thamani. Ndio maana uliumbwa, ndio maana uko hapo ulipo. Wewe ni bora, wewe ni kitu bora. Na ndani ya mwezi wa 4 utaona vitu vya thamani. Mtu mwenye thamani anapewa vitu vya thamani, anapewa mambo makubwa makubwa, sio madogo. Na asubuhi ya leo pokea hayo mambo kwa imani na yakufuatilie kwa jina la Yesu. Popote ulipo, baraka za Yehova zikufuatilie. Kama unaamini sema inawezekana. Kanisa, haleluya. Wewe ukamuulize Petro, na waimbaji waliimba hapa, ukimwona Petro muulize wakati anavua samaki ilikuwaje? Wametafuta samaki usiku kucha, asubuhi Yesu anakuja, anambia Petro, nenda kashushe. Asubuhi kwa kawaida samaki wamesharudi kilindini mwa bahari wote. Petro anamwambia Bwana, tulifanya kazi hii usiku kucha hatujapata, lakini kwa neno lako maana mwenye nchi, mwenye samaki amekuja, na akisema hakuna anayeweza kuzuia hizo samaki kukufuatilia. Hata wakiloga zitakufuatilia, hata wakiweka fitina zitakufuatilia, maana oda imetoka. Ikitoka zinakuja, na mwezi huu zimetoka oda. Kuna watu samaki zitawafuatilia, kuna watu baraka zitawafuatilia. Pokea dabo dabo kwa jina la Yesu. Aliposhusha namna hii, samaki wanaingia wenyewe wenyewe. Sisi anatafuta. Angalia tofauti ya kutafuta na kuingia, zinaingia zenyewe.
Inawezekana wewe unatafuta, lakini za Petro oda ilitoka, zinaingia zenyewe, kwamba zimeshaagizwa ziingie, zinaingia. Jamaa anashangaa, wao umejaa mpaka na waambia wa jamaa, nimelemewa, njoni mnisaidie. Naomba mwaka huu Mungu afanye jambo ambalo litawaleta na maadui zako karibu, ili waje washiriki hizo baraka zitakazoachiliwa kwako. Ni maombi yangu, samaki wakufuatilie kwa jina la Yesu. Si wewe uwatafute. Pokea nguvu ya samaki kukufuatilia wewe. Yaani ukisimama mahali namna hii, ziingie zenyewe kwa jina la Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie zitaingia tu, zitaingia tu. Mwangalie machoni, mwambie zitakuja tu hata kama hutaki. Msalimie tena, mwambie mimi hapa utaona zikiingia. Na kabla ya mwezi huu ziingie kwako kwa jina la Yesu. Wewe hapo ziingie kwa familia yako kwa jina la Yesu. Ziingie kwa kizazi chako kwa jina la Yesu. Kati ya wanaofuatiliwa na samaki brasa, na wewe fuatiliwa na samaki wa Bwana wakufuatilie. Hebu nipungie mkono kama unamwamini Yesu aliye hai. Haleluya! Pokea hizo baraka kwa jina la Yesu. Ziingie kwako, maana wewe ni wa thamani. Mungu atoe watu kwa ajili yako. Mungu afungue malango kwa ajili yako. Kati ya wanaoenda kutawala, wa kwanza ukatawale wewe kwa jina la Yesu. Ukatawale wewe kwa jina la Yesu. Watoto wako wakatawale, kizazi chako kikatawale. Hakitakuwa omba omba, hakitakuwa chini, kitakuwa juu kwa jina la Yesu. Wanaopandishwa mwaka huu, na wewe jina lako liwe la kwanza. Watu wanaopandishwa na wewe upande kwa jina la Yesu. Mungu akupe umiliki katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama. Wewe ni wa thamani, wewe ni bora. Usiogope maneno ya wanadamu, usiogope wanayoyasema. Maneno ya wanadamu yanakuja nyuma, lakini huyo aliye juu analo neno kwa ajili yako, analo neno kwa ajili ya familia yako. Jipe moyo, utashinda. Jipe moyo, utavuka. Usiogope dada yangu, usiogope mama yangu. Hata kama wanakuona wewe si bora leo, kuna siku utakuwa bora kwao, kuna siku utakuwa wa thamani kwao. Ninamuomba Mungu na afanye jambo kwako. Kanisa, haleluya. Siku wanamuuza Yusufu, ndugu zake hawakujua Yusufu ni wa thamani. Hawakujua thamani ya Yusufu. Waliona huyu jamaa ni kiherehere tu, ana maana, wacha tumuondoe kwenye familia ya kwetu, tumtupe kule. Wakamuuza kwa Potifa, kumbe ndio wamemuongezea hatua. Ukiona watu wamekutenga, wanataka kukuongezea hatua. Kuna kitu kinakuja mbele yako. Ukiona vita, kuna jambo kubwa linaachiliwa ili Mungu ajitangaze wa thamani kwenye maisha yako. Na ndio maana Yusufu alipouzwa bado ameenda kule, amekuwa ni wa thamani. Potifa anamwambia, we kijana ni mzuri sana, mimi nakuweka hapo uwe msimamizi wa familia yangu. Alitoka kwenye kufukuzwa, anafika kwenye nyumba ya Potifa, anainuka. Alo, wa kung'aa anang'aa tu, mwenye nyota ya kung'aa inang'aaga tu. Hata kama ukimfanyia nini, anapoenda nyota inang'aa, na ya kwako ing'ae kwa jina la Yesu. Pokea nyota, pokea nyota yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Pe mwenzako tano, mwambie hata ya kwangu itang'aa. Raha zaidi ni siku ile wanaenda Misri kutafuta msosi, alafu wanamkuta waliyemuuza ndiye msimamizi wa wizara ya chakula. Inakuwaje raha? Hakuwa wa thamani, Farao amemuona wa thamani tena akamweka kuwa waziri mkuu kwenye nchi yake. Alafu wewe ndio unakuja na fitina zako, wewe ndio unakuja na moyo wa hila, unamkuta yule uliyemuuza ndiye Bwana amempandisha. Alafu jamaa anamwangalia, anawaangalia ndugu zake, anawapiga msosi, wala hana bifu nao, wala hana chuki nao, akawapa na chakula na fedha, alafu akaagana nao, akawaambia Msikompane njiani, lakini mifuko imejaa. Yule waliyemuuza ndiye bora, ndiye wa thamani, ndiye wa maana, ndiye waziri mkuu. Ase ndani yako kuna kitu Mungu ameweka. Kuna kitu ameweka Mungu ndani yako. Ndio maana una vita, ndio maana wanapambana na wewe, ndio maana wanapigana na wewe. Unajua mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Ukiona unashambuliwa sana, jua kuna kitu kinasumbua walioko nyuma yako. Nirudie tena, shetani hangaiki na walioko upande wake, anahangaika na wenye nyota zao. Kama huna nyota, shetani hawezi hangaika na wewe. Ndio maana mtu yote ambaye yuko tu tangu Januari mpaka mwezi wa 4 umefika, anasema mimi natembelea tambarare, jua hana nyota. Lakini mwenye nyota utasikia sema, jana nilipita mahali, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami nisingekuwepo. Ukisikia namna hiyo, jua huyo mtu ana nyota ndani yake. Kuna kitu cha thamani Mungu amekiachilia juu yake. Wale wale waliomuuza anawapa chakula. Naomba hata adui yako aliye karibu na wewe, anayekupiga vita sana kwenye maisha, usimchukie. Akija kwako mpe na chakula, agana naye ili ubarikiwe zaidi, ili uchanue zaidi. Ninaomba Mungu aifanye nyota yako ing'ae zaidi, ili aendelee kuhangaika na wewe. Kadri anahangaika na wewe, ndivyo Mungu anakuongezea hatua na viwango vikubwa ndani yake. Kanisa, haleluya. Jambo la tatu, kila kusudi lina maagizo ndani yake. Hakuna kusudi ambalo halina maagizo. Kila kusudi ndani lina maagizo. Ukiona ndani yako kuna kusudi, jua Mungu akaweka maagizo. Lazima ujifunze kuisikiliza sauti ya Bwana imebeba maagizo gani kwa maisha yako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza anasema, 28 mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ndio duniani. Anasema kila kusudi lina maagizo ndani yake. Maana yake kilichobeba baraka ni yale maagizo unayosemeshwa. Ndiyo maana anasema Musa, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza maagizo yake na kuyafanya. Maana yake ili ufanikiwe lazima utunze maagizo unayopewa. Usipoyatunza yale maagizo unayopewa, maana yake huwezi kufanikiwa. Ili ufanikiwe lazima ndani yake utembee kwenye maagizo, na ndipo anasema utakapoyafanya atakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Ili utukuzwe lazima usikilize unachosemeshwa. Mungu anasema na wewe nini majira haya, wakati huu nini anasema na wewe juu ya kilichoko ndani yako, juu ya makusudi, juu ya maono aliyoachilia ndani yako. Mungu nini anasema na wewe? Lazima usikie nini Mungu anasema. Sisi watu wanasemaje? Mungu anasema nini? Watu wanaweza wakasema, lakini Mungu anasemaje kwa habari ya maagizo ya wito wako, kusudi lake? Nini Mungu anasema juu yako? Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema nitakufundisha, nitakufundisha. Alafu anasema nitakushauri. Anasema jicho langu litakutazama. Alafu anasema nitakuonyesha njia inayofaa kuiendea. Nitakufundisha. Maana kuna kufundishwa na Bwana. Unasikia unachosema, unasikia kile unachoelekezwa. Nini sauti ya Mungu juu ya maisha yako? Upo kwenye kusudi au uko nje ya kusudi? Uko kwenye lengo au upo? Lazima ujifunze kusikia nini Mungu anasema na wewe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna siku moja Kuna siku moja alikuwa anaenda kwenye huduma, sitasahau, nilikuwa na shilingi 1000 na huduma ile mahali nafika ni mahali pa 20,000. 1000. 1000 kutoka pale nyumbani kwenda mpaka mjini inanifikisha, lakini kwenda nakoenda sitaweza. Nikaingia kwenye maombi, nikamuuliza Mungu, naendaje kwenye hii huduma? Akaniambia chukua begi kwenda mjini. Nikamwambia na 1000, akaniambia najua. Nikamuuliza sasa nikifika mjini nafanyaje? Akaniambia wewe nyanyua miguu kwenda mjini. Nikachukua begi nikaweka, nikapanda gari, nikafika mjini Moshi pale. Nikafika nikamwambia nimefika. Akaniambia tulia hapo pembeni. Nikaenda pembeni pale nikatulia. Nikakaa pale kama nusu saa, nikamuuliza mbona husemi? Akaniambia chukua miguu tena, panda gari, rudi Sadala. Nikamuuliza nilipita Sadala, mbona hukuniambia? Akaniambia nimesema panda gari rudi Sadala. Nikamuuliza nani analipa nauli? Nani analipa? Akaniambia mimi nitakuweka utisho juu yako. Kondakta akifika kwako hata kuuliza mpaka umeshuka, na utakaposhuka kuna mtu nimemwandaa alipe. Basi mimi kakaa siti pale tena ya mbele. Gari likaanza safari. Konda akija nampiga macho pam, nikimpiga anarudi. Tukafika. Wakati tumefika Sadala, nashuka pale stendi pam, nikakuta mtu ananiambia mtumishi, nilikuwa nakusubiri hapa. Nikamwambia kwani nani alikwambia nakuja? Mimi nimeambiwa unaenda kwenye huduma lakini huna hela ya kufika unakoenda. Akachomoa 50,000 akanipa, na mimi nikachukua nikamlipa konda. Maana Mungu si wa kudaiwa. Lakini cheki maagizo nilikopita kote. Ingekuwa wewe usingethubutu kwenda na 1000, halafu unarudi mtu anakuangalia, anakuona, anaondoka mwenyewe, anaondoka mwenyewe. Si kawaida. Lazima utembee kwenye maagizo. Siku hiyo nimerudi mjini, niliporudi pale mjini, wakati nataka kupanda gari nielekee na kwenda, akaniambia usifanye haraka, tulia hapa, bado kuna kitu kinatokea. Nikakaa pale. Wakati niko pale ninashanga pale stand pale, akaja dada mmoja, akaniambia wewe ndiye Swai, wewe. Nikamwambia nini shida? Sema wewe ndiye. Nikamwambia wewe unaenda kwenye huduma? Nikamwambia eh. Akachomoa 50,000 nyingine akanipa. Lakini nilitoka nyumbani na 1000. Kila kusudi ndani yako lina maagizo ya aliyekuleta hapa. Hauko hapa kwa bahati mbaya, upo duniani kwa makusudi ya Mungu aliye hai. Kwenye hiyo ofisi upo kwa makusudi ya Mungu aliye hai. Watashindana na wewe, hawatakuweza. Watapigana na wewe, hawatakushinda. Songa mbele kwa jina la Yesu. Fuata maelekezo. Hallelujah. Mwambie jirani yako jifunze kufuata maelekezo. Hakuna raha kama kufuata maelekezo. Kutana na bwana mmoja ana vita kazini. Unajua kuna mahali unaweza kaka watu wakakuchukia, wakapambana na wewe. Sasa huyu jamaa alikuwa na vita kwenye ofisi yake, waliokuwa juu yake wanataka afukuzwe kazi. Kwa hiyo likatengenezwa zogo kubwa na barua ikaandikwa mbaya, chafu, afukuzwe kazi pale. Akaniita pale ofisini kwake, akaniambia njoo, njoo uombe, njoo, na naondoka kazini. Ashapewa barua ya siku 3, yani ana siku 3 tu kuwepo kwenye ile ofisi, aende nyumbani kwake. Nikafika pale, nikamwambia mbona hamna vita hapa? Hiyo barua ndani ya siku 3 walizokupa kuondoka, siku 3 hizo za kukuongezea cheo.
Akaniambia unasemaje? Nikamwambia hao hao walioandika barua watakuwa chini yako, wewe utakuwa juu yao. Jamaa kuamini. Mimi nikafanya maombi nikaondoka. Ikapita Jumatatu, Jumanne, Jumatano asubuhi saa 4 kikaitwa kikao cha ghafla. Hey, barua imetoka huko juu. Inasema ile barua mlioandika tumeibatilisha, tumechunguza yale mambo mliomwandikia huyo jamaa yote ni ya uongo. Kuanzia sasa yeye ndiye atakuwa msimamizi wa hilo eneo, atakuwa juu yenu, nyewe wengine mtakuwa chini. Jamaa akapandishwa na mpaka leo anafanya kazi, maisha yanaendelea. Haupo kwa bahati mbaya, upo kwa kusudi. Usiwakimbie, ishi katikati yao ili Mungu wako ajulikanike. Haleluya. Uko mpango wa Bwana na liko kusudi la Bwana. Nachoomba asubuhi ya leo, Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Usikilize maagizo anayokupa, sikiliza vile anavyosema na wewe, anayokuambia. Hiyo sauti ya Bwana iingie moyoni mwako. Fanya kama anavyotaka, alafu wewe utachanua na kuongezeka zaidi. Asubuhi hii ikawe njema kwako, ikawe ya baraka kwako, ikawe ya kibali kwako, ikawe ya neema, ikawe ya kusudi. Lile lililokusudiwa kwako lisimame kwa jina la Yesu. Ule mpango wa Bwana usimame juu ya kizazi chako. Mungu akupe kuona vitu vikubwa ambavyo hujawahi kuviona tena, viachiliwe ndani yako. Ndani ya mwaka huu Mungu abadilishe historia ya maisha yako, abadilishe historia ya kizazi chako kutoka ilipokuwa iwe nyingine kwa namna ambayo si ya kawaida. Jifunze kutulia. Ukiona dhoruba, ukiona mawimbi, jua kuna jambo linakuja nyuma yake. Mungu akupe neema ya utulivu, akupe neema ya kutulia, lakini yale yaliyokusudiwa yatakuja kwa jina la Yesu. Kuwa mvumilivu, jipe moyo, msikie Bwana, atafanya aliyoyakusudia.